Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mwalimu Esili Arthur Mwaisango, ni mtumishi wa Mungu. Nipo hapa kusema na wewe ndugu yangu maneno machache yanayohusu ufalme wa Mungu. Bila shaka kila mmoja anajua uwepo wa Mungu katika ulimwengu huu na uwepo wako wewe ndugu yangu katika ulimwengu huu. Kabla ya yote, nitamshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi. Baba, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya ndugu anayenisikiliza, maana wakati huu neno lako linaenda kuingia ndani yake na kumbadilisha na kumfanya awe mpya katika upya wa utukufu wako. Pokea sifa na heshima katika jina la Yesu, amen. Ndugu yangu, kwa sasa napenda tutazame neno la Mungu, Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Biblia inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Dunia hii ipo, imeumbwa, ipo vizuri na ina vitu vizuri sana vya kuvutia, mambo mengi sana ya ajabu ya kushangaza yanatokea katika dunia hii. Lakini neno la Mungu linasema wala msifuatishe kawaida ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Ndugu yangu unayenisikiliza na kunitazama, kuna nafasi ambayo Mungu amekupatia katika maisha yako, na kuna namna ambayo wewe mtu wa Mungu inatakiwa uishi kwa kufuata njia hiyo. Kuna mambo mengine yanaonekana kuwa ya kawaida kwa macho na kuyatizama, kuyasikiliza, lakini katika hali ya kawaida au hali ya rohoni na utendaji wake si ya kawaida kama tunavyodhani. Tumetizama Warumi, sasa tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Mithali, Mithali 18:21. Biblia inasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Ina maana gani hii? Kwamba mauti na uzima vimewekwa katika uwezo wa ulimi. Ili mimi nipate mauti lazima nisapoti na ulimi wangu, na ili nipate uzima natakiwa nizungumze kwa ulimi wangu. Sasa kuna mauti zinatokea. Utaniuliza mauti ya namna gani? Kuna mauti ya mwili, mtu anakufa. Kuna mauti katika hali ya uchumi, biashara ya mtu. Mtu anaangamiza uchumi wake kutokana na vile anavyozungumza. Biashara mbovu, biashara haiendi. Kwa maana hiyo anatengeneza mauti kupitia kinywa chake katika biashara yake. Kuna mauti hata katika elimu za watoto. Huyu mtoto hana akili, haelewi. Manake unaua uwezo wake wa akili kwa maneno yako. Manake unafanyika sasa kuwa mtabiri, unamtabiria kama ni kwa mzazi. Kwa hiyo mauti inafanya kazi kupitia kinywa chako. Na kwa sababu tumeenenda kwa hali ya kawaida ya kufuatisha ulimwengu unavyosema, tumechukulia mambo mengine kuwa kawaida. Kuna maneno kila nafsi itaonja mauti, lakini hili neno sio la kibibilia, lakini tumekuwa wa kwanza kulisema, wa kwanza kulitamka. Wakristo tukisikia tunasema kila nafsi itaonja mauti. Kwa maana hiyo tunaisapoti mauti katika midomo yetu. Mungu alipokuwa akizungumza na wana wa Israeli walipokuwa jangwani, Na alipokuwa akiwapa zile laana, alizungumza nao vizuri. Anawaambia kwenye Kumbukumbu la Torati, tazama nimeweka mbele yako mauti na uzima, baraka na laana, lakini chagua uzima ukae hai wewe na ndugu zako. Mungu anasema chagua uzima. Hakusema chagua mauti ili ukafe wewe na ndugu zako. Anasema chagua uzima ukae hai wewe na ndugu zako. Kwa hiyo ndugu yangu, unapoishi katika ulimwengu huu, wewe tambua kwamba uweza wako wa kufikiri na yale unayozungumza ndiyo mambo ambayo yanaamua kesho yako iwe vipi. Mithali 6 mstari wa 2. Mithali 6 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Anasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa maana ile, kile kitu unachozungumza, kile unachokisema, inawezekana ni katika kuimba wimbo, umezungumza kitu ambacho baadaye kinakufunga wewe katika uharibifu. Inawezekana ni katika mazungumzo ya kawaida, unaongea kitu kinachokufunga. Unawezekana ni katika biashara yako, unakuja unazungumza kitu ambacho kinakufunga. Maneno yako yamekuwa ni mtego. Hapo si shetani wala si adui mwingine, lakini ni vile ambavyo umefikiri na vile umesema. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa maana hiyo, ukizungumza mauti, kama inavyosema Mithali 6, ukizungumza maneno yako yanafanyika kuwa mtego. Neno linasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo ndugu yangu, fikiria mara mbili, unazungumza nini? Unapoomba unaomba, unasali vipi? Unapoimba unaimba vipi? Maana ukiimba tofauti unapata matokeo tofauti. Ukiimba tofauti na vile Mungu anataka au vile neno la Mungu linasema, unapata matokeo tofauti. Kwa hiyo jichunguze, jitizame, unaongea vipi, unawaza vipi? Yale unayoyawaza unayapima kabla hujayatoa kwenye kinywa chako. Maana adui shetani ni rahisi kukuingizia wazo ambalo ni baya kwenye ufahamu wako, lakini linakuja kufanya kutenda matokeo au kuleta matokeo pale unapolitamka kwa kinywa chako. Maana hata Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu hakuumba kitu chochote bila kinywa, alitamka na iwe jua likawa, anga likawa, nchi ikawa. Kwa hiyo maneno yako wewe, kwa sababu sisi wanadamu tumepewa nguvu iliyo kuu, nguvu ya uumbaji tumepewa, imo ndani yetu. Mwanzo 1 mstari wa 26, Biblia inasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu kamuumba mwanadamu kama mtawala. Mwanadamu umeumbwa kama mtawala, na unapokuwa mtawala, kwa mfano ukawa ni rais au ni mfalme wa taifa lolote, ukatamka vibaya, lazima ule ubaya ukafanyiwe kazi. Kwa mfano wewe ni rais, ukatamka neno ambalo si zuri kwa taifa lako au kwa watu wako, na kwa sababu wewe rais una majeshi, una watu nyuma, wale ukitamka neno wanaenda kulitekeleza. Sasa ndugu yangu, wewe ni taifa teule, mtu wa Mungu. Sawa na tukitizama kwenye Petro tunasema sisi ni taifa takatifu, watu wa Mungu. Kwa maana hiyo tumeumbwa kama taifa na tunatawala. Kama tunatawala, Mungu katuumba tutawale. Yale maneno tunayoyazungumza, ile kitu tunachokisema katika kinywa chetu kina mamlaka na nguvu kubwa ambayo ukitamka, malaika zako ambao wako kwa ajili yako wanachukua neno wanakimbia nalo. Kwa mfano, wewe ni mzazi, una mtoto wako, ukamwambia huna akili, maana yake sasa unaondoa uwezo wa akili wa mtoto, na ndipo adui anaingia kufanya kazi. Unasema mwanangu afanye vizuri shuleni. Kwa sababu nini? Ulimbariki kwa neno lako. Kwa sababu wewe ukiwa kama ni mtawala, taifa teule, mtu wa Mungu, kwa maana hiyo neno unalolisema lina nguvu ile ile ambayo imetoka kwa Mungu, iko ndani yako.
Nguvu ile ile iliyomfufua Yesu kutoka katika wafu na ikamfanya aje katika upya na atembee katika utukufu, ndiyo hiyo hiyo iko ndani yako. Kwa hiyo ndugu yangu, tizama, wazo baya sio mbaya, litakuja, lakini unashindana vipi? Vita ya rohoni haishindani kwa kupiga, kwamba ukaomba maombi, ninapiga, ninakatakata, ninaharibu hii, ile sio vita. Lakini vita ya rohoni tunashindana kwa kushindana na mawazo, kwa sababu adui shetani analeta mawazo mabaya. Basi chukua wazo la Mungu liweke pale, linakupa matokeo ya Mungu. Ndugu yangu, asante kwa kunisikiliza. Jua jambo moja, kwamba ukiwaza vibaya utanena vibaya, utapata matokeo mabaya, na ukiwaza vizuri utanena vizuri, utapata matokeo mazuri. Mungu akubariki. Amen.